Milioni 6 kufikia mwisho wa mwaka huu.
Tusalie maeneo hayo ambapo maonyesho ya kilimo ya eneo la magharibi yameingia siku ya tatu, huku wadau waliofika kufanikisha zoezi hilo wakielezea matumaini kwamba yatakuwa yenye ufanisi. Ikumbukwe kwamba maonyesho hayo hayajakuwepo kwa kipindi cha miaka 3 kutokana na janga la korona. Maonyesho haya yamevutia zaidi ya wadau 83.
Tunatoa wito kwao wakulima hasa waje watembelee maonyesho haya, wakuja wasunguke, waone, wasomeshwe, waonyeshwe mbinu tofauti tofauti za kilimo, waone ni mambo gani mbinu tofauti ambazo ziko, mambo tofauti na yale ambayo tunajua.
As per now tumefikisha 83 exhibitors na tuna expect wengi wanapiga simu wakisema kwamba wako njiani. Kwa hivyo tunasema karibu karibu sana. Wakulima tuko nao, tuko na Farmers Clinic, kwa hivyo kila mtu ana sehemu yake, hata biashara ndogo tunasema kwamba pia wana sehemu yao.
This show will enable us to reach out to our farmers. Actually, it's like an extension office of what we do. For the last 3 years without having the SK shows, we have been doing farmer meetings to sensitize farmers on who we are, what we do. And so we are here to carry the same forward today and talk to our farmers and any other stakeholders that would want to partner with us.
Ukosefu wa ajira kwa vijana umechangia pakubwa katika msongo wa mawazo na